Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kupitia operesheni maalum limefanikiwa kukamata bunduki tano ambazo zilikuwa zikimilikiwa kinyume cha utaratibu chini ya kifungu cha 10 kifungu cha 7 na kifungu cha 60 cap 38 cha Sheria ya Usimamizi na Udhibiti wa Silaha na Risasi ya mwaka 2015 pamoja na kanuni zake GN 334 ya tarehe 30 mwezi wa 12 2016, kanuni namba 14 kifungu kidogo cha pili na cha tatu. Maanake hizi silaha zilikuwa zimeazimishwa. Wewe mwenye kampuni ya ulinzi unatakiwa uwe na permit ya kumiliki na sio kuazimisha silaha. Kuazimisha silaha ni kosa. Na silaha hizi tumezikamata katika maeneo ya Shunu, Nyihogo, Malunga, Mhongoro na Nyasubi katika wilaya ya Kahama. Pia kupitia misako na operesheni mbalimbali katika kipindi cha mwezi mmoja kuanzia tarehe 22 wa 3 2023 hadi tarehe 26 wa 4 2023 tumefanikiwa kukamata vitu mbalimbali kama mnavyoviona ambavyo ni vielelezo kama ifuatavyo: godoro 2, TV 5, remote 1, Play Stores, pikipiki 6, meza ya kuchezea kamari na vitu mbalimbali ambavyo ni viatilifu vya serikali ambavyo ni kwa ajili ya mashamba yetu ya pamba. Aidha, jeshi la polisi kupitia kitengo chake cha upelelezi kwa kipindi hicho cha mwezi mmoja imefanikisha kukamata watuhumiwa 132 na kufikisha kesi 129 mahakamani ambazo ziliripotiwa, ambako mpaka sasa kesi zilizopata mafanikio ni kesi 62 pamoja na watuhumiwa kufungwa jela vifungo vya nje, pia wengine wameweza kulipa faini. Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga inaendelea kuasa wananchi kufuata sheria za nchi wakati wote na kutojihusisha na vitendo vya kihalifu kwa namna yoyote ile. Aidha, inatoa wito kwa wananchi kutoa taarifa dhidi ya uhalifu na wahalifu ili kutokomeza vitendo hivyo miongoni mwa jamii inayoizunguka, na halitokuwa na muhali kwa yoyote yule ambaye atajihusisha na vitendo vya kihalifu. Shinyanga bila uhalifu inawezekana.